Kwanza tunashukuru, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa ndefu, safari ambayo ilikuwa na tamu na chungu. Lakini hatimaye leo tarehe 28 mwezi wa 5 tumehitimisha raundi ya 30. Tunashukuru kwa kweli, tunashukuru. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini. Kama sio wao tusingeweza kufika hapa tulipofika, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana vilabu, kwa maana ya vilabu kwa ujumla, viongozi, wachezaji, mashabiki wao. Lakini kipekee kabisa nipende kuwashukuru waandishi na vyombo vyao vya habari. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kutangaza mpira wetu, ya kutangaza ligi yetu. Kwa hiyo leo hatimaye tumefika raundi ya 30. Kwa kweli kipekee kabisa na washukuru wadau wote, na washukuru makundi yote. Bila kumsahau Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anavyotuunga mkono, na sisi sote ni mashuhuda. Bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imepita wiki iliyopita, tumeona mabadiliko makubwa jinsi ilivyokuwa tofauti na miaka ya nyuma. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote ambao nimewazungumza, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anavyotuunga mkono huku kwenye michezo, hususan mpira wa miguu. Ligi yetu ilianza mwezi wa 8, ratiba yetu ikiwa ngumu sana kama mtakumbuka. Tumeanza na Community Shield, baadaye pale kulikuwa na michezo ile ya awali ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League, ligi ikasimama kidogo and then timu nyingine zikawa zinaendelea, and then baada ya pale tena tukawa tunaendelea. Tutakumbuka tulikuwa na AFCON pia ilivyofika mwezi wa pili tukasimama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tulivyorudi kutoka AFCON, hata ule muda kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, kwa maana ya ratiba ilikuwa iko very tight. Na kiukweli kabisa kwa mara nyingine tena niwashukuru sana vilabu kwa ushirikiano waliotoa kwa kuweza kuheshimu ratiba yetu. Hatimaye leo tarehe 28 mwezi wa 5 tunaweza kumaliza ligi kama ambavyo tulivyokuwa tumepanga. Kwa ukifuatilia kwa misimu kama mitatu minne hatujawahi kumaliza ligi yetu mwezi Mei. Kwa hiyo mwisho wa siku kanuni inasema ligi itaanza Agasti itaisha Mei. Mwisho wa siku msimu wa 2023 2024 malengo yetu yameweza kutimia. Tumemaliza ligi, tunakwenda sasa kwenye pre-season kwa maana holiday kwa wachezaji, lakini maandalizi kwa viongozi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tuko tayari, tunakwenda kwenye maboresho ya kanuni kama ambavyo tumezisimamia, kama ambavyo tumekutana na changamoto mbili tatu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutufikisha hapa, na kikubwa kabisa kuweza kumaliza salama.
Kwa namna ambavyo ushindani umekuwepo katika ligi, bingwa amepatikana, lakini nafasi ya pili mpaka mchezo wa mwisho, huku chini bado kuna panda shuka, nani atamaliza katika playoff na nini. Unaiona ligi yetu ikizidi kupanda namba katika bara la Afrika?
Ya, kwa kweli hili ndio ambalo tumekuwa tukilipigania muda mrefu, na nyinyi mmekuwa mkianzisha mijadala mingi katika vyombo vyenu vya habari. Kwa hiyo hatimaye naona kama tunaanza kufika pale ambapo kila mmoja alikuwa anatamani tuweze kufika. Kama ulivyosema, ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Ukitazama michezo ya leo ya raundi ya 30, timu mbili pekee ndio ambazo zilikuwa zinacheza zikiwa zimejihakikishia. Naweza nikasema tatu. Timu ya kwanza ni Mtibwa ambayo tayari ilikuwa imeshuka tangu raundi iliyopita. Timu nyingine ni Yanga ambayo tayari ilikuwa imeshatangaza ubingwa, na timu ya tatu katika raundi iliyopita Coastal Union ilikuwa tayari imeshajihakikishia nafasi ya nne. Lakini ukiondoa timu nyingine zote 13, kama hazigombanii nafasi ya pili, zinagombania zisicheze playoff, zinang'ang'ania zinapigania zisiweze kushuka daraja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mpaka raundi ya 30 ligi yetu ilikuwa iko on, ilikuwa iko hai. Kwa hiyo ndio kitu ambacho muda mwingi tulikuwa tunakitafuta, tumeweza kukipata. Kwa hiyo changamoto sasa tuliyokuwa nayo ni kuweza kumaintain mazingira haya. Kwa hiyo ni imani yangu kama mtendaji mkuu, tunauendea msimu wa 2024 2025, tunaenda kutazama mapungufu yalijitokeza, changamoto zilizojitokeza na kuzigeuza kuweza kuwa fursa ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya huu msimu ambao tumeumaliza hii ya leo. Kwa hiyo ni imani yangu msimu unaokuja utakuwa bora zaidi kuliko ya msimu huu.
Wachezaji wazawa walikuwemo pia kwenye mbio za kupambania kiatu. Unazungumziaje nao ushindani kwa upande wa wachezaji ukiachana?
Ya, siku zote kama unavyojua, siku zote kunapokuwa na mchanganyiko ushindani lazima uwepo. Tuna wachezaji wa kigeni, tuna wachezaji wetu vijana wetu wazawa, na unaweza ukaona mwisho wa siku mwalimu anapanga timu sio kwa kutumia pasipoti ama kwa kutumia utaifa, anapanga timu kwa kuona ni namna gani ambavyo Mchezaji ambaye atamtumia anaweza akamsaidia, anaweza akasaidia timu ili iweze kupata matokeo. Kwa hiyo kumekuwa na mchanganyiko mzuri na sisi sote ni mashuhuda. Zipo na wachezaji wa kigeni, lakini kwenye kuanza unaweza ukaona yapo mazingira ambayo Watanzania wanaanza, wageni wanasubiri, na yapo mazingira ambayo wageni wanaanza, vijana wetu wa Kitanzania wanasubiri. Hiyo yote ni maamuzi ya walimu wao, ni maamuzi ya vilabu, ya makocha hao wa vilabu. Siku zote anapanga timu ili aweze kupata matokeo. Hapangi timu kwa kutazama huyu anatoka wapi, huyu ni mzawa na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa katika eneo hilo ni vilabu vyetu sasa, kwa maana ya viongozi, kuona ni namna gani ambavyo wanazitumia zile kanuni za ligi vizuri katika kutuletea hao wachezaji wa nje. Watuletee wachezaji wa nje ambao vijana wetu watapata sehemu na wao ya kuweza kujifunza, lakini watakuja kuongeza kitu katika vilabu vyao, katika zao. Ni matumaini yangu viongozi wengi sasa hivi naona wamelipatia hilo eneo. Kwa hiyo ni imani yangu katika msimu ujao watafanya vizuri zaidi, watatuletea wale wachezaji ambao wana deserve, watatuletea wale wachezaji ambao wanakidhi matakwa ya kikanuni na taratibu tulizojiwekea ili timu zetu ziweze kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo wamefanya.
Kwa kumalizia, kwa upande wenu kama viongozi bodi ya ligi, mnataraji kuboresha maeneo gani msimu ujao ili panoge zaidi?
Kwanza tunaenda kuboresha kanuni, changamoto zote tulizokutana nazo katika usimamizi na uendeshaji msimu wa 2023 2024 tunaenda kuzifanyia kazi ili tuweze kuwa na kanuni bora. Unapokuwa na kanuni bora, tafsiri yake utakuwa na shindano rafiki. Unapokuwa na shindano rafiki, hata ule ushindani nao unakuwa ni rafiki, na mwisho wa siku bingwa anakuwa amepatikana katika mazingira ambayo kanuni zimezingatiwa, lakini kanuni pia zimeweza kuwa rafiki. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunaliendea, tunaenda kufungua hilo dirisha la maboresho ya kanuni na utaratibu wake nafikiri siku zote mnauelewa. Tutatangaza rasmi, tutapokea hayo maoni ya maboresho ya kanuni. Kwa hiyo baada ya kupokea maboresho ya kanuni, tutakaa secretariat, tutapitia, tutapeleka katika kikao cha wenyeviti wa bodi ya ligi na vilabu, and then baada ya hapo tunapeleka kwenye kamati tendaji kwa ajili ya kupitishwa, na zitapokuwa zimepitishwa, tafsiri yake ndio zitakuwa kanuni zetu za msimu wa 2024 2025. Lakini tunaenda kufanya uwezeshaji kama unavyojua, katika usimamizi na uendeshaji tumekuwa na makundi mbalimbali. Kuna makundi ya waamuzi, kuna makundi ya makamisa, kuna makundi ya general coordinator, kuna makundi ya waandishi, kuna makundi ya watawala kwa maana ma CEO, makatibu, wenye viti wa vilabu. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye uwezeshaji kwa maana ya building capacity katika hayo maeneo mbalimbali, ili tutakapoanza msimu wa 2024 25 tuwe tunaongea neno moja, tuwe wote tunajielekeza katika kusimamia na kuendesha ligi yetu katika ule uweledi uliotukuka. Lakini jambo jingine, kwenda kukaa chini na vijana wangu kuona namna gani bora sasa ya kuweza kutoa kalenda yetu ya matukio ya msimu wa 2024 2025 na mengine mengi yatakayokuwepo tutaweza kushare na vyombo vya habari ili umma uweze kupata gani ambacho kinaendelea. Lakini kwa haraka haraka kwa sasa hivi ni hayo mambo matatu. Tunaziendea kanuni kwa ajili ya 2024 25, zile changamoto zote ambazo tumekutana nazo za kiuendeshaji ziweze kubaki kuwa historia. Tunakwenda kwenye building capacity kwa makundi mbalimbali kwa maana ya uwezeshaji. Kuna makundi ya waamuzi, makamisa, general coordinator, waandishi, watawala wa vilabu kwa maana ma CEO, wenye viti na vitu vya aina hiyo. Na jambo la tatu tunakwenda sasa kuandaa kalenda yetu ya matukio ili tuweze kuitangaza kwa public ili waweze kujua kwamba mwezi gani kutakuwa na nini, mwezi gani kutakuwa na nini mpaka mwisho wa msimu 2025 pale mwezi wa 5 tarehe kama hizi, Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametuweka wai. Mengine kama kutakuwa na lolote, utaratibu wetu wa kawaida tutakuwa tunashare na vyombo vya habari kama kawaida.